Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kanyama eneo la Mathira Nyeri wanataabika baada ya vyoo 10 kuzama kufuatia mvua kubwa iliyokunya usiku kucha. Kati ya vyoo 14 vilivyokuwa vikitumiwa na wanafunzi 500 ni vinne tu vilivyosalia baada ya 10 kuzama. Usimamizi wa shule unaomba msaada wa dharura ili kutatua tatizo hilo la ukosefu wa vyoo.
Mvua ikunyapo hasa mashinani huwa ni baraka kwa wakulima. Mambo hata hivyo hukwenda mrama wakati mvua hiyo inamwagika kwa kishindo kiasi cha kusababisha maafa. Ndio hali iliyoshuhudiwa katika shule ya sekondari ya Kanyama huko Mathira, Nyeri. Mvua iliyonyesha usiku kucha ilisababisha kuporomoka kwa vyoo 10 vilivyokuwa vikitumiwa na wanafunzi. Kati ya vyoo 14, 10 vimezama ardhini baada ya ardhi kumomonyoka na kubonyea. Hali si hali shuleni humo, kwani idadi ya wanafunzi 500 wanalazimika kutumia vyoo vichache, na hii inachelewesha masomo bila hata ya kutaja kuwepo kwa hatari ya mkurupuko wa magonjwa. Mkuu wa shule hiyo Mwalimu Christopher Mugambi amebaki bila jibu ila tu kuomba msaada wa dharura.
And now the students have been left without the toilets, meaning that now they can only either share one or two toilets, and therefore the classes are delayed during the break time, during lunch time, and again now some are even forced to go to the bushes. That also creates a health hazard for the school and for the community.
Huku wanafunzi na walimu wakisalia taabani baada ya mvua kuzamisha vyoo eneo lilo hilo la Mathira katika kijiji cha Gatura, Mama Jennifer Wanjogu anahangaika. Mvua kubwa imesababisha uharibifu wa nyumba anamoishi na watoto wake watatu. Wanjogu anasema kila kitu kimesombwa na maji, si vitabu vya watoto, si chakula alichokuwa nacho tayari nyumbani kwake. Kila kitu kimesombwa na maji.
Nilikutwa na maji. Sasa tuko na shida juu hata mtoto hakwenda kwa shule, juu nguo zake zimeenda na vitu zote zimebebwa na maji. Mi hata saa hizi sina mahali pa kulala, sina kitu ya kukula, tulilala njaa tangu juu ile kitu sasa ile katoko kalikuwa kanyumba imelienda na maji. Hatuna nguo, zote zimebebwa, kila kitu.
Dimbwi la Hohwe katika barabara Nyeri kuelekea Karatina vilevile limefurika na inadaiwa kuwa samaki wote wametoweka baada ya kubebwa na maji ya mafuriko. Huenda samaki wa Hohwe walifuata mkondo wa maji ya mvua. Mito imefurika na mimea kama migomba ya ndizi kuzama, ishara tosha ya kishindo cha mvua inayoendelea kunya katika maeneo mengi. Mfumuko wa gharama ya maisha kwa sasa, ambapo bidhaa nyingi hazinunuliki kama sukari na maziwa, umesababishwa na kiangazi ambacho kimedumu kwa takriban mwaka mmoja. Inatarajiwa kuwa mvua inayoendelea kunyesha italeta afueni kwa njia ya kushamiri kwa mimea kama viazi mashambani na kuongezeka kwa maziwa. Carol.